Kutoka Morocco kufuatia ziara ya Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco iliyofanyika mwaka jana mwezi Oktoba, na ziara ile ilikuwa ya kihistoria kwa sababu mambo mengi tulikubaliana kati ya Tanzania na Morocco. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuikumbuka sekta yetu ya michezo kwa kuomba Morocco watujengee eneo changamani, yani sports complex. Maana wengi wanafikiri ni kiwanja cha mpira wa miguu, lakini hapana, hili ni eneo changamani, itakuwa ni michezo yote, mbio na kadhalika. Mwanzoni kama mnavyokumbuka, tulipata eneo sehemu inaitwa Nala, eneo kubwa tu, tuliomba ekari 150 tulipewa, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliona kwamba pengine umbali kutoka Dodoma mjini mpaka Nala ambao ni zaidi ya kilomita 70 kwamba sio rafiki sana. Yeye angependa vijana wake watoto wa shule ya msingi wamemaliza hapa wanakimbia uwanjani, isiwe kikwazo. Kwa hiyo akaagiza litafutwe eneo karibu na jiji la mji wetu wa Dodoma tujenge hiyo stadium. Na kwa bahati nzuri sana agizo la Mheshimiwa Rais litekelezwa. Namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rugimbana kwa kuhakikisha kwamba tunapata eneo zuri kuelekea njia kuelekea Dar es Salaam karibu na Nane Nane inaitwa Nzuguni, ambapo tumepata sasa ekari 300, sio 150 tena. Na hizo zote tunazihitaji kwa sababu tunataka eneo hili changamani liwe la mfano katika ujenzi wa viwanja vya michezo Tanzania, kwa sababu tunataka baadaye tuwe mpaka na mahoteli, tuwe na hosteli kwa ajili ya vijana, tuwe na indoor stadiums ya majumba makubwa ya michezo. Kwa hiyo hapa ndio makao makuu, kwa hiyo lazima tuwe na vitu ambavyo ni vya mfano. Mimi nimefurahi kwamba hii ni ziara ya wataalamu, kama mmeona wamekuja wahandisi, wamekuja wabunifu wa majengo na vile vile wataalamu kuhusu masuala ya soil, udongo. Kwa hiyo ile ndoto tulikuwa nayo sasa imeanza kukamilika. Unajua eneo lenyewe sisi tumesafisha ekari 120 safi kabisa. Tukasimama tukasema tuwasubiri wataalamu wenyewe. Mnaweza kunasafisha sehemu ambayo wao wanasema tutaanzia kwingine. Kwa hiyo leo wataonyesha wataanzia wapi, na hapo ndipo na sisi tutachangia. Na kama mnavyojua, nishukuru sana serikali kwa kukubali kuweka pesa. Tulitenga pesa zaidi ya bilioni 1 na kitu, kama bilioni 1.8 kwenye bajeti ya mwaka kwa ajili ya hiki kiwanja, kwa ajili ya mambo mengine haya ya utangulizi kuweza kupata kiwanja cha uhakika ndani ya muda mfupi. Nimemsikia kiongozi wa timu akisema nao Morocco wana hamu kubwa sana kuhakikisha kwamba uwanja unajengwa kwa kutumia uhandisi, engineering na wataalamu wa Kiafrika. Kwa hiyo kutakuwa na ushirikiano mkubwa sana kati ya wataalamu wetu wa hapa na wataalamu wa